Tumerudi Masai, kuna watu nafahamu ambao hawajapata kidogo ule mwanga wetu wa mada zetu za kwanza inasemaje?
Ndio. Lazima tudokeze sasa. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, ni sawa kumkosoa Rais Magufuli kabla ya siku 100 za katika uongozi wake?
Tuambie. Wewe unaona ni sawa?
Kwa upande yangu mimi kwa kweli naona sio sawa, mpaka roho inadunda nje ya suka nikisikia hiyo.
Basi ikiwa ni takriban sasa hivi miezi miwili sasa tangia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aanze shughuli zake za utekelezaji, na watu wameonekana kufurahishwa na hatua mbalimbali alizozichukua. Naona mnafanya hivi, mmefurahishwa hizi hatua
Bwana
Sasa
mbalimbali alizozichukua ni kama zipi? Mmefurahishwa na kitu gani?
Kwanza moja katika swala la kubana matumizi pia
Matumizi ya nini? Matumizi ya gharama za uendeshaji wa serikali.
yeah, of course kitu kama hicho.
Okay, na wengine hatua gani?
mi mwenyewe mi naona pamoja na hiyo hatua kama mwenzangu aliyosema ya kubana matumizi, kwa sababu gani? Ukiangalia katika hizi awamu karibu nne ambazo zimeshapita za marais au za utawala wa rais, ni kwamba hatujaona spidi kama ya Rais Magufuli.
Okay, sawa. Lakini pia kuna utumbuaji wa nini? Kuna utumbuaji,
Majipu,
Majipu, majipu, majipu, majipu.
kila mtu anajua utumbuaji wa nini? Ni majibu gani hayo?
Ya rushwa.
Ujumbe
Eh?
Anakosoa pale pasipokuwa na haki, anafanya haki.
Okay, rushwa umesema, si ndio?
Ya ufisadi ya.
Na ufisadi uliokithiri. Lakini pia sisi tunataka kupata maelezo zaidi kutokana na mada yetu. Twendeni kwenye zamandani.
Kukosoa sio jambo baya. Sisi ni binadamu, kukosoa na kukosolewa ni swala la kawaida, lakini tunachojiuliza, unakosoa vipi? Kwa muktadha upi? Kwa mazingira yapi? Kwa madhumuni yapi? Unataka kupata nini kwa kukosoa? Na unamkosoaje? Kwa heshima ipi? Kupitia njia gani? Au kutumia vyombo gani? Maana huyu ni rais wa nchi, anatawala Watanzania wote, tunamheshimu, tumkosoeje? Na wewe unayekosoa ni nani? Mtu wa upinzani akianza kukosoa tunamuelewa, ni mpinzani, atapinga tu, atakaja jambo ni zuri, ndio utamaduni tuliozoea. Lakini naye vile vile tuangalia huyu ni mpinzani. Kumkosoa rais ni haki ya kila Mtanzania na ni wajibu wetu, lakini kama nilivyosema, unamkosoa we ni nani? Unapomkosoa rais na ni rais wa chama chako, ujiulize maswali mengi. Kukosoa kwangu huku kuna athari gani? Jamii itakutafsiri vipi? Kwa mfano, mheshimiwa aliyemkosoa rais kupitia magazeti, mheshimiwa mkubwa tu, sitaki kumtaja, lakini jana nilimsikiliza mimi mwenyewe ana kwa ana akikanusha baadhi ya mambo yaliyoelekezwa kwake na wale aliyowapa usahili interview, akiyakosoa, akijaribu kuonyesha msimamo, alisema nini. Mimi nilimfurahia sana mheshimiwa yule. Rais wetu ana heshima yake, anakosolewa kwa staha. Na hasa hasa wewe kiongozi, kumkosoa kiongozi mwenzako lazima utafute mazingira, ujenge mazingira mazuri ambayo kwa kweli utaweza kufanya kazi ya kumkosoa rais, kumshauri. Na rais akosolewi, ni lugha hiyo ya kipinzani, lugha ya staha. Rais anashauriwa. Kiongozi, mkosoe kiongozi mwenzako kwa njia ya staha, mpe ushauri. Unaweza ukamwandikia, unaweza ukaandika hata makala nzuri kwenye gazeti, lakini iliyojaa lugha ya staha.
Tumerudi baada ya kupata maelezo kuhusu kumkosoa rais wetu John Pombe Magufuli kabla ya siku 100 kuisha. Inasemekana pia huu utamaduni wa kufanya uchambuzi wa maendeleo ya kumkosoa rais, kumkosoa rais ndani ya siku 100 ilianzishwa huko Marekani kwa rais wa awamu ya 30 huko Marekani na ikaendelezwa duniani kote.
ndio kumkosoa rais.
Sasa tukiangalia, je, hao waliomkosoa rais kabla hata siku 100 kuisha walikuwepo na hoja muhimu sana ambazo zilishindwa kungoja hizi siku 100 kweli ziishe?
Swala la kumkosoa rais kabla ya siku 100
Na hizo hoja walizokuwa wanazitoa ni zina msingi?
na hoja walizokuwa nazitoa, mimi naweza nikasema kwa upande wangu anaweza akakosolewa kwa sababu gani?
Kasi aliyokuwa akiitumia, maana mtu anakosolewa kutokana na utendaji wa kile anachokifanya. Kwa maana hiyo wameona kwamba anachokifanya na muda ambao amekaa madarakani anahitaji kukosolewa.
Yeye sasa hivi ni awamu yake ya tano, lakini awamu nne zilizopita tujashuhudia, hususan hizi mbili kutoka yeye. Umenielewa? Tujashuhudia kabisa hii spidi kama aliyokuwa nayo na uozo wa nchi hii ulivyokuwa umeshakithiri kila kona. Anapokuwa anatumbua majipu, sisi Watanzania kama Watanzania tunafurahi. Kwa sababu gani? Najua jipu lile linakuwa limevimba lile. Hapo ukilipiga sindano lazima liitikie.
Inaruka
Sasa ile mitumbo ile kwa mikubwa ile ikoshazoea kula ile. Sasa yeye ndo anaibana.
Kuna baadhi ya mawaziri walikuwepo awamu iliyopita na nitumie tu lugha hii kwamba niseme wakavurunda, nitumie lugha hiyo wakavurunda. Sasa kwenye awamu hii ya Magufuli wapo. Sasa kazi ya Magufuli hatuna shida nayo, very good, tumeona kazi yake nzuri, lakini je, hawa samaki mmoja akioza, hatusemi kwamba Magufuli yuko vizuri, yuko vizuri, lakini hawa
kwenye swali kwamba dhamira yao wao wanaokosoa wana dhamira njema kweli na taifa letu ama
mimi ninahisi wana wasiwasi, hawana wasiwasi na Magufuli. Magufuli kazi yake nzuri, lakini wana wasiwasi na hawa wasaidizi wa Magufuli, yani nikimaanisha mawaziri wale wa awamu iliyopita.
haya.
Mimi nataka kuliongelea hili swala kwa pande mbili. Kwa sababu gani? Kwanza, ili ufike pale madarakani ni lazima upite katika mchakato. Sasa katika mchakato tuliopita kulikuwa kuna vyama vinagombea nafasi ile ya urais. Sasa atakayemkosoa ndani, anayetoka ndani ya chama chake, ni kwamba kwanza atakuwa hajamtendea haki, kwa sababu yeye ndo alompigia kura mpaka akafika pale alipo. Na kufika pale alipo hakwenda kwa akili zake kwenda kufanya kitakachomtuma kwa kichwa chake afanye, ni ilani ya chama chao wao wenyewe. Nikija upande wa pili katika vyama vya upinzani, kwa mfano Chadema, akimkosoa mtu kutoka Chadema atasema pale hakustahili kukaa yule, alitakiwa akae nani? Lowassa, kwa sababu hata ilani wenyewe wanavyodai wanasema ilani anayoitumia ni ilani ya chama cha ni ya upande wa Ukawa. Unaona? Sasa katika pande hizi mbili, huyu ambaye ni ndugu yake akimkosoa tutamshangaa.
Ila tukija upande wa pili, mfano kama hilo swala la bomoa bomoa, na imani wewe ukiwa kama mzazi huwezi ukaroweka nguo za mwanao ikiwa kama hujamwandalia nguo za kumvesha.
Kuna mtu anapiga makofi hapa.
Anapiga makofi.
Kuna mtu anapiga makofi hapa.
Sawa? Watu wanakosoa kwa sababu gani? Amepeleka greda usiku wa manane, amevunja nyumba za watu, kuna jamii zinaishi pale. Je, amewaandalia makazi wale watu?
Ilibidi kwanza kufanyika usahili upya kujua, je, nani alipata nani hakupata, alafu ndo tuje tuchukue sasa hatua.
Lakini
Leo hii subiri, leo hii hivi unajisikiaje? Umekaa jioni, umerudi kazini, wewe ndo kama waziri mwenye dhamana ama rais, unamuona familia yenye watu zaidi ya 12 hawana pa kulala, unasema kwamba kisa unambomolea kwa sababu yuko kwenye sehemu nani hatarishi. Hivi una furaha ukiwa wewe ni kiongozi? Mtu hana pa kukaa, hana pa kulala, ana watoto wadogo, pa kupika hana. Eti unasema kwa sababu kwa sababu ya sheria. Sheria tumezitunga wenyewe.
Tumeshuhudia tokea miaka ya nyuma ndugu zetu wakiwa wanapata matatizo katika maeneo hayo hayo. Na ukijiangalia kwamba mtoni, mimi najua anakaa vyura ndo anakaa mitoni. Sasa rafiki yangu, watu wanapoenda kujikusanya maeneo mpaka ya kule, wanajua kabisa kwamba maji yanakuwa yanasumbua maeneo ya huku. Mimi naona sio sahihi kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama sasa hivi Mbezi huku kuna bomoa bomoa ambayo kuna hili bomba ambalo linatoa maji Ruvu kule, wanatandaza pipe hizi. Watu walijenga mpaka kuna hii bomba la maji ili ambalo linatoa maji Ruvu kule darajani kule linaleta huku Dar es Salaam. Sasa ukiangalia ujenzi kama ule, mtu kaweka nyumba yake nzuri tu juu ya bomba. Sasa unafikiria serikali ije ifanyeje tena ikimbomolea na wewe mtu alalamike?
Watu walianza kuchimba misingi, wakajenga mpaka wakamaliza. Walikuwa na uwezo wa kuchukua hata mgambo, kwa sababu vichwa havifanani, kuweka hata mgambo pale kuwa jamani, tumeweka utepe mwekundu, asitokee mtu kupeleka kipande cha tofali hapa kufanya hiyo kazi. Kama mgambo anaweza kufukuza akina mama ntilie Kariakoo, fursa ile wangepewa kwenda kulinda wapi pale. Kwa hiyo kwa upande wa serikali na walaumu hilo ndio kosa lao.
Pale
sawa, kaka hapo, kaka hapo,
Sawa.
Ya, mimi sijui nizungumze kidogo alafu
kaka. Eh? Lakini nchi hii itatawalika. Yaani unajua tatizo tunazunguka tujibu swali lako. Kumkosoa kosoa hata kwenye mambo ambayo hayana msingi.
Je, nchi hii itatawalika?
Tena mapema watu wanakosoa hata siku 100 bado.
Ngoja kwanza ajibu kwanza hapo.
Nchi hii
Nchi hii itatawalika?
kutawalika ama kutotawalika inakuwa ngumu, kwa sababu unamuona kabisa mwenzako yule pale ana maovu. Kwa hiyo anasema huyu ana maovu, alafu ananinyooshea mimi kidole, atanitawala vipi wakati yeye mwenyewe ana maovu?
Kwa hiyo haitatawalika.
Kwa mimi mtazamo wangu naona ni ngumu.
Nchi itatawalika kutokana na kiongozi. Endapo kama Magufuli akiwa anafanya maamuzi yake ya kuchukua majibu pasipo kusikiza maneno ya kila mtu, kasema nini, mimi nimesema nini, nataka nini, inaweza kutawalika. Lakini endapo akiwa anasikiza yule anataka nini, anataka nini, itakuwa ngumu, sababu kila mmoja anaona boriti lililomo ndani ya jicho la mwenzie.
Kwa hiyo kutokana na hiyo, nyie mtazamo wenu ni upi? Magufuli aendelee kukosolewa kabla ya siku zake 100 hazijaisha?
Ni sawa sawa kwamba akosolewe. Kosa gani akikosolewa ndo tunapata changamoto.
Ndio.
Okay, kaka.
Nilishasema kuwa yule bwana atakosolewa, lakini anaenda kwa mujibu wa ilani ya chama kilichomweka madarakani.
Okay.
Tena mi naona pale wakati wanaendelea kukosoa wanampa spidi, na vile ninavyojua spidi yake yule,
Ya.
Alafu si unamjua yule kwanza ana simu, kwanza hana simu ya kusogeza.
najua spidi yake, anai chukuchuku, simu chukuchuku,
Kwa hiyo watu wanavyomkosoa sidhani ninavyoona kaeka kama pamba huku asikii.
hata sapi hiyo, na kila kitu anafanya lazima kwanza enisapima uzito.
Lakini pia wale ambao wako ndani kama kaka alivyosema, ukimkosoa mkosoa kwa upendo, sio kwa kumkosea kwa chuki.
Ndio, ndio, kwa maneno mzuri, ndio,
Yeah.
Kama lengo lako kweli ni kujenga ili taifa, unamkosoa mtu kwa upendo ili ajirekebishe, lakini ukimkosoa kwa chuki na jazba, tunaona kwamba wewe una ajenda yako.
ndio, ndio. Alafu pia tuwe tuna uwezo ya kusubiri, tuweze kusubiri siku 100 bado tunafunga, tunakata kuni moja, mtu unafunga, subiri kwanza mzigo itimie ndio ufunge.
Wananchi ndio walivyosema.
Naona na mimi najua maneno ya Kiswahili ile anacheka. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tumeweka hapo.
Ni kweli. Sasa hivi tupate break, tukirudi jitayarishe tena kuanza mada yetu ya pili.
Usipepese macho.